Waheshimiwa wabunge na ndugu washiriki, ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu na kupata matokeo tarajiwa, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, ni waombe watendaji kwenda kusimamia vyema matumizi sahihi ya mfumo wa NeST. Nakumbuka mwaka jana mtendaji mkuu wa PPRA alitoa zawadi, ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 10 eh? Alitoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa aliyekuwa mkurugenzi wa Kwimba. Na tulipoona amefanya vizuri sana Kwimba, tukasema tupendekeze kwa Mheshimiwa Rais tumuongeze wilaya kubwa zaidi, tukampeleka kule Karagwe. Kwa sababu matumizi ya mifumo hii yalikuwa ni sifuri. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba baada ya miezi kadhaa tukiangalia hapa kwenye chati tutaiona Karagwe ikiwa imepanda kabisa namba 1. Mkurugenzi wa Kwimba, aliyekuwa mkurugenzi yuko wapi wa Kwimba? Sasa kwa kuwa wengine walikuwa hawafahamu, mtendaji mkuu wa PPRA alimzawadia shilingi milioni 10. Sijui kama wakurugenzi wengine walikuwa na taarifa hizi. Alitoa milioni 10 kwa sababu Kwimba ndio iliongoza nchini kwa matumizi ya mfumo wa NeST. Halmashauri ya Kwimba walishinda wizara zote, wakashinda taasisi zote, Kwimba ikawa namba 1 nchini. Ilikuwa namba 1 nchini. Sasa ni mategemeo yetu na wengine watajifunza ili kusudi mifumo hii, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ni maelekezo ya sheria, tuweze tukaitumie vizuri. Kwa hiyo niwatake kwenda kusimamia matumizi ya mfumo na utekelezaji wa sheria ya manunuzi pamoja na kanuni zake. Waheshimiwa wabunge na ndugu washiriki, kama ilivyotajwa katika kikao hiki, ni lazima tuzingatie kwa umakini utekelezaji wa mifumo ya NeST na ufuatiliaji wa utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake. Mifumo hii ya NeST inalenga kuboresha na kurahisisha michakato ya ununuzi wa umma kwa kuhamia kwenye mfumo wa kidijitali. Kusimamia utekelezaji wa mfumo huu utaiwezesha serikali kufuatilia kwa urahisi michakato yote ya ununuzi kwa umakini mkubwa, kupunguza urasimu na kuhakikisha kuwa rasilimali za umma zinatekelezwa kwa njia bora zaidi. Vile vile kuhakikisha kwamba mnatumia mifumo ya NeST ulioandaliwa kwa ajili ya ngazi za msingi za halmashauri katika utekelezaji wa miradi badala ya kutumia viwango au vitengo vya ununuzi na ugavi vya halmashauri. Jambo la pili ni kujenga uwezo kwa watumiaji wa mifumo ya NeST katika ngazi za msingi za mamlaka za serikali za mitaa. Waheshimiwa wabunge na ndugu washiriki, ninaomba niwaelekeze watendaji Ofisi ya Rais TAMISEMI na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma nchini kuandaa programu maalum ya mafunzo kwa watumiaji wote wa mfumo wa NeST ili kuongeza ufanisi katika matumizi ya mfumo na utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni zake. Aidha, mikoa na halmashauri zinapaswa kuwa na mipango mahususi ya kujenga uwezo kwa watumiaji wa mfumo wa NeST. Ziko changamoto zilizoainishwa. Nichukue nafasi hii kuwaelekeza Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kwenda kuzifanyia kazi changamoto hizo zilizobainishwa katika kikao hiki ili kuboresha utendaji wa usimamizi wa fedha ambazo zimepelekwa katika mikoa na halmashauri. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia misingi ya uwazi, misingi ya uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali za umma kwa faida ya taifa letu. Tunaposhirikiana katika kuhakikisha kuwa mifumo hii inatekelezwa ipasavyo, tuongeze tija, uwazi na usalama katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba kikao hiki na semina hii itutoe hapa na kutubadilisha tuwe watu wengine kabisa ambao sasa tumeifahamu mifumo hii na tunakwenda kuitekeleza kwa pamoja. Niwatake watendaji kwenda kuzingatia maelekezo yote yaliyotolewa na wataalamu wa PPRA ili kusudi tusiangukie kule ambako kusikofaa Na kupelekea halmashauri zetu kuwa na dosari ya utendaji au utekelezaji wa sheria hii ya manunuzi na mifumo ya NeST.
Mfumo wa NeST ni mfumo mzuri sana. Sote tunaweza kukubaliana kwamba kuanzia awamu ya tano ilipokuja ikaintroduce hii mambo ya mifumo, kulipa kwa GPE na hii mifumo mingine, tuna save hela nyingi sana za Watanzania. Kwa lazima wataalamu wakubaliane na hili, na pia tena mrahisishia hata CAG anafanya mahesabu ya anaenda kufanya ukaguzi, inarahisisha sana kulinganisha na huko zamani. Kwa tukubali tu mabadiliko haya ya teknolojia yakija tu yakubali. Kwanza tuna save hela zetu za umma, lakini pia inaturahisishia hata ule muda ambao tungechukua kwa kufanya manual works. Mavitabu yale makaratasi kama uko na ya kompyuta kuweza kupitia, na sasa hivi ingia tu kwenye mfumo na zabuni wangapi, yupi amemeet criteria na mwawadi katika transparency kabisa, na mnaendelea bila kuacha maswali mbalimbali na ambao wanasema sio ya 10% na vitu kama vile. Kwa mimi napongeza sana, naendelea kuipongeza sana serikali na wataalamu wote kwa kweli leo, na tumeambiwa kwamba ni wazao ndio wametengeneza hii NeST kulinganisha na ile TANAPS. Kwa naendelea kuwapongeza sana, na sisi Watanzania watu wapo wengi tu wenye akili zetu kubwa tu ambazo tunaweza tukazitumia vizuri kuweza kuhakikisha kwamba tuna save rasilimali za nchi yetu kwa manufaa zaidi ya taifa letu kwa sasa na vizazi vingine ambavyo vijazo. Asante.
Kule mwanzo hata watumishi wenyewe wa halmashauri walikuwa hawajapokea vizuri huu mfumo, na ndio maana kulikuwa na halmashauri ambazo zimeenda kwa kasi sana na kuna halmashauri ambazo zilikuwa na changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tuna tofauti ya miundombinu katika maeneo yetu. Kuna wengine kulikuwa na changamoto ya internet kama alivyosema baadhi ya wawasilishaji, kwa hiyo napo inakuwa ni ngumu ukilinganisha na maeneo ambayo upatikanaji wa internet inakuwa ni rahisi. Lakini yote kwa yote, kwa sababu mfumo huu walivyoanzisha, wameanza kutoa mafunzo na wakaanza kutoa ufuatiliaji, lakini wamefungua ofisi za kanda. Ni imani yetu sasa kwamba zile halmashauri ambazo ziko nyuma wanaweza kupata usaidizi na hivyo wakaendana na kasi za wengine, kwa sababu hapa ni swala kwamba serikali imethubutu, haitarudi tena nyuma. Na maana sisi wabunge waliochangia pale wameipongeza serikali kwamba wasirudi nyuma. Swala ni kuzisaidia zile halmashauri ambazo zina changamoto. Zina changamoto ya rasilimali watu, zina changamoto ya miundombinu, na ni kweli kuna maeneo, mimi kwa mfano kwenye halmashauri yangu ya mji wa Nanyamba tuna mtumishi mmoja tu idara ya manunuzi. Wengine tumechukua walimu ambao wamepata mafunzo maalum katika maeneo hayo tukaweka pale ofisini. Kwa hiyo utakuta ni kesi by case. Kuna halmashauri zinafanya vibaya kwa sababu ya rasilimali watu, lakini na miundombinu, na kuna wengine hawafanyi vizuri kwa sababu ya uwajibikaji, na wengine wanafanya vizuri kwa sababu wameshaanza kwa kasi nzuri, wana rasilimali za kutosha, wana miundombinu ya kutosha. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali ni kuzisaidia na kwanza wafanye ufuatiliaji na wazisaidie hizi halmashauri ambazo za changamoto, ili na wao waweze kutekeleza manunuzi kwa njia ya mfumo kama wanavyofanya wenzao.